Endelea kutuwakilisha homeboy.
Huyo homeboy huyu kwenye chupa la ha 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 yupo najua. Sema ameweka kwenye gazeti Rayvanny.
Unamzungumzia la bwana Omari Mwanga?
Ehe.
Marioo. Eh bana.
Rayvanny yupo kwenye yale magazeti. Yale magazeti na vichwa vyao na picha zao. Rayvanny pia na kichwa chake pale.
Sema kwa nilivyoliona lile chupa, wale ambao wameweka kwenye magazeti kama ndo wamepewa mkono wa kwaheri wale ujue.
Kwa nini?
Kwa sababu hawajawatumia, afu wale Marioo anaona kama kile ni kizazi ambacho yeye akimuhusu kwa amewaaga, ndio maana yeye anavalishwa crown pale ya kwa mfalme, afu yuko na wanae ndo wana vibe au kina Dayo kina Country Boy ndo washikaji zake. Sasa kwamba
Of course wao pia aliwaweka pia ni masuperstar unajua.
si ndio?
Ehe. Sasa we have Marioo, yeye anatuambia hapa ile ya kutumia masuperstar kwenye video yake alikuwa anataka kusema nini ama kuportray kitu gani, na atuambie hapa pia ametumia gharama kiasi gani, na je kuna watu walikuwa wanawataka kae kwenye chupa alafu ikashindikana kuwapata Marioo ya
Nataka tu kuambia watu kwamba sisi ni binadamu kama binadamu mwingine na tuna huo upendo. Ndio maana umeweza kukuta kuna simu ya pamoja mimi na Jay Melody humo ndani, naelewa vizuri. Kuna kina Loni Bwai, kuna kina Dayo, bwana, kuna Vanilla, unaelewa, kuna Ibra humo ndani na watu kibao na wasanii wengine unawaona kina Meja, kina Ateni, Sajenti, Chino, yani karibia industry nzima ya vijana wa kizazi kipya, hii new generation sasa hivi wako humo ndani. Kwa lengo ni kuambia watu kwamba upendo upo na tunasapotiana inapobidi. Yeah, kabisa nilikuwa naongea mimi mwenyewe na nisikufiche, wote niliwapigia simu. Zombi nilimwambia Zombi kuna simu yako hapa inabidi ufanye hivi na hivi, akaipokea vizuri, akaja. Unajua hiyo sio production ya Zombi, lakini ameweza kuhusika kwenye video. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani au namna gani tunaweza kushirikiana sisi kama vijana na kutengeneza kitu kizuri ambacho kinaweza kuvutia kwenye macho ya watu au masikio. Hapana. Nimetaka kushuti tu na washikaji zangu, watu ambao tuko nao karibu, na nimewapigia simu bahati nzuri wote wamekuwa walikuwepo around na tumeweza kufanya nao. Japokuwa mtu kama Country Money siku na washuti video alikuwa amesafiri, kwa hiyo ibidi niahirishe nishuti siku nyingine. Lunya pia hakuwepo, imebidi simu yake nije nishuti siku nyingine. Kwa hiyo video nimeishuti kama siku 6 hivi. Leo naenda na shoot hivi namaliza, na shuti za indoor namaliza, na shuti za huyu namaliza, namaliza mpaka nimemaliza. Kwa hiyo ni video ambayo kiukweli imetumia gharama kubwa, lakini nashukuru. Video mpaka inaisha kama milioni 68 hivi.
Tema matachini Milioni 60 na ngapi?
68.
Milioni 68.
68 millions of money imetumiwa kushutia ha ha ha.
Bana bana.
Yani title tu inachekesha, lakini that title na hiyo video yake of course ni milioni 68.
Sema chupa kali.
Ni vizuri. Chupa kali, chupa kali.
Sema sijapenda tu alivyowajaza wale new generation kwenye kigali kile kama Kendrick Lamar. Kendrick alikuwa anatoa madansa, yeye ametoa wasanii.
Ubunifu.
Ubunifu. Asante.
Sasa tukiachana na kina Dayo kuonekana na wengine kina Country Wizzy, Young Lunya pale nimewaona ma superstar kabisa. Mwanzoni kabisa mara baada ya kuvishwa that crown, sini zilizofuata ni sini ambazo alikuwa kama kuna gazeti zinasomwa hivi afu zina picha za watu maarufu. Nimeona picha ya Diamond, nimeona picha ya Alikiba, nimeona picha ya Rayvanny, nimeona picha ya Harmonize, nikaona picha ya Baba Levo na wengine au vibana. Sasa inabidi atuambie kitu gani hasa ambacho alikuwa anataka pia kuportray, kuwaweka wale kwenye magazeti afu wengine wakaja kutokea kwenye uhalisia. Nini ambacho alikuwa anataka kusema Marioo? Tuko naye hapa.
Kwa ni kama tu news, ni kama habari tu zilizoandikwa, unaelewa. Inaweza ikawa na maana hiyo, lakini pia unaweza kawa kama ni watu ambao pia ni vioo vya jamii, tumekuwa tukiangalia kila siku. So hiyo maana yake. Lakini maana nyingine zaidi unaweza ukatafsiri mwenyewe kama unavyoona video jinsi ilivyo, na sidhani kama ni vyema kuielezea sana video kwa sababu video inaonekana, lakini nafurahi kwa ushirikiano wa watu wote kuja kunisupport kwa sababu kitu kizuri kimetoka poa na kila mtu amependa, na nimefurahi yani mwitikio ni mkubwa. Itakapotafsiriwa kama haina ubaya sio kitu kibaya, lakini inaweza ikawa na maana tofauti na unajua mimi nimesafiri napata hata yeye pia kuna shida kunipata, network inasumbua. Nimeshoot na Joma pia, unaweza ukampigia na Joma umuulize ilikuwa ina maana gani, lakini maana ndo hiyo kama ulivyoona, lakini sidhani kama inamaanisha kwamba eti mimi ndo king. Kama mimi ni king kwenye masikio ya watu inshallah, lakini naweza nikawa kwenye ufalme wangu, sio kwa ajili ya mtu yoyote au kwa ajili ya msanii yoyote au namna yoyote.
Mbona kama Marioo anawaogopa watu hivi?
Understand, amekuja kutuambia eti kile ni kioo cha jamii, kwamba tunawaangalia kila siku na tunawasoma kila siku kwenye magazeti, vioo vya jamii and stuff, which is hiyo ndo maana yake.
Mbona kama anaogopa?
Lakini baadaye alivyomalizia ndo kuja kushtuka kwamba nyinyi mkimpa crown, mkimpa huo king, basi it's okay, atakuwa king kwenye maisha.
Once upon a time wakati amekuja PB tulipopiga naye story, alisema kwamba miongoni mwa jina ambalo limewaiwa alitamani kama lingekuwa lake ni jina la Simba.
Of course, yeah.
Alisema yani ile Simba ile akiangalia ile anaona kama yani ilikuwa linamfaa yeye hivi. Sema basi kwa sababu mkubwa alishalichukua. So kesi wala nini. Napendezwa na vijana wanavyoendelea kuinua mapanga juu. Honestly speaking, natamani kuona kivizazi vipya vikija, kwa sababu tayari Diamond na Alikiba tuko nao pale, kina Konde Boy tuko nao pale, kina Rayvanny tuko nao pale. Ko nione sasa hiyo love. Though kwenye
Marioo anatuchengesha tu kusema kweli.
ile video pale nimemwona Jay Melody mle, nimemwona sijui Country Boy, nimemwona Young Lunya, nimemwona Dayo, nimemwona D-Voice, nimemwona Dogo Patel na Sajenti.
Oh yeah. Dogo Pattern, Dogo Sergeant.
Ni video ambayo kusema za ukweli naongea hii kwa experience ya maisha ya entertainment yalivyo, kwa experience ya maisha ya burudani yalivyo. No hard feeling, lakini inabidi niongee kwa sababu najua itatokea.
All right.
Kwenye ile video pale unawaona watu wengi mule. Mimi nawaambia ndani ya miaka miwili kwenye ile ile video ambayo wamo mle, kwenye ile ile video ambayo mnaona wako mle wana love mule mule, mtaanza kuona watu hawasemeshani, wana bifu zito.
Go straight to the point. We nenda kwenye point bana.
Mimi nawaambia professional, niko hapa.
Ni kitu ambacho unatamani kitokee ama ndicho kitatu.
Sio natamani, lazima kitatokea. Yaani kwenye ile video it either Marioo mwenyewe au wengine aliowaweka watakuwa hawasemeshani tu. Yaani kuna namna itatokea tu. Yaani mimi games ya bongo mimi naijua.
Ikitokea hivyo Marioo atasemaje? Mbona mimi kwenye video nilijitahidi kuwapatanisha Sergeant na Pattern. Kwenye ile video ukiangalia vizuri ni kama anawapatanisha Dogo Pattern na Sergeant.
Wale wenyewe hawajapatana wale.
Ehe, sasa kwenye video hiyo ni kama alikuwa anawapatanisha hivi. Mwanzoni kavaa crown kama ni king.
Kama walilazimishwa hivi.
Asa king kawaita vijana like pataneni, pigeni kazi.
Kama wamelazimishwa.
Singeli ni muziki wenu.
Professional. Kama wameshikishwa burungutu hivi. Bwana yeye moyo nyi vipi nyi wanaume bwana?
Aya, pataneni.
Clip mbili tu tunaondoka.
Afu shughuli inakuwa ishaisha.
Wewe vipi bwana?
Kwamba atakompiwa hela eh? Watakompiwa hela.
Wewe wasema.
Sasa anatuambia ilikuwaje akawakutanisha Pattern na Sergeant kwenye video yake na kama anawapatanisha hivi Marioo huyo hapa.
Na unajua wakati issue yao inaongelewa sikutaka kuingilia kwa sababu kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo wake, unaelewa. Mimi mwenyewe namshukuru Mungu toka nimeanza career yangu ya muziki, nimeanza kutoa ngoma na watu wameanza kunielewa, basi nimekuwa na hiyo kiki mpaka leo bado niko nayo. Kwa sihitaji kuonekana labda kuna kitu fulani nakiingilia ili niweze kuzungumzwa. Mimi mwenyewe nazungumzwa na nashukuru kwamba nazungumzwa vizuri sana. Lakini unajua vijana wale wamejulikana kwa sababu ya wimbo wangu mimi wa Salio. Sijui kama nalijua hilo swala. Huo ndio wimbo umewafanya wajulikane. Na ugomvi wao pia umetokea hapo hapo kwenye hiyo Salio. Kwa hiyo kipindi changamoto zao zinaenda zile wanagombana nini kwa ndani pia na mimi ilikuwa kama inanila hivi, nikaona madogo hawa kweli wamegombana sasa hivi, huyu yuko huku, huyu yuko huku, anafanya hivi, anaongelewa hivi. Lakini mimi pia nimesababisha chochote katika maisha yao, kwa sababu bila mimi kutengeneza ile idea ya Salio kutoa ikaiti isingetokea yote. Kwa hiyo nikasema nitatafuta tu namna ya kukaa nao pamoja, kuzungumza nao, unaelewa. Kwa mimi kama kaka yao nilipata muda nikazungumza na mmoja mmoja na tukaweza kukaa sehemu moja tukaongea na tukashuti pia na video. Kwa hiyo sawa, nimewaachia wao wenyewe kama wanadhani kama kuna haja ya kuendelea kufanya kazi kwa pamoja, lakini mimi nilichowasisitiza zaidi ni tu kuishi kwa amani na upendo, kwa sababu maisha ambayo tunapita.
Penzi hivi yani.
Mungu akipenda tutaishi kama wapendwa, ndio nilivyosikia hivyo.
Wataishi kama wapendwa. Yani yes, yani sikujui, unijui.
Wapendwa. Unijui.
Ingawa mimi nakupenda.
Mungu akipenda tutaishi kama wapendwa.
Kwa Mungu akipenda pia tutaishi kama wapendwa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea pia katikati ya
Hapo kati. Sasa baridi fresh.
asipopenda baridi tusielewa. Akaja mwishoni pia akaja kusema Channel 5 ya kwao.
Sasa speaking of Temba, yupo kwenye ile project ya TNC au vibana, Temba, Nature na Chege.
Ndio. Si ndio?
Shanielewa na zilizukaga story kwamba ile tena ilikuwa ni project ya muda mfupi tu imeshaisha, kila mtu kalamba za kwake, wanaishi maisha yao fresh. But hivi ninavyokuambia kuna video imetoka, ni project ya hawa wa TNC inaitwa Deka, bonge moja la chupa. Ndani wapo wote, wapo Temba, Nature, Chege, wapo wote. But hivi ninavyozungumza ukimfuatilia Chege huoni promotion ya ile kazi hata mara moja. Sisi tunaelewana eh?
Bana. Kama yuko busy.
Ila yupo kama yuko kama ameikataa hivi. Sasa sisi tuko tumcheki ambaye anaipromote kwa maana ya Temba, kutaka kujua nini kipo nyuma yake, kwa sababu project ni ya pamoja, wako wote TNC na inaitwa TNC hivyo hivyo, track inaitwa Deka. Why Chege kajiweka mbali? Nini kipo nyuma yake? Huyo hapa Temba.
Yeye wakati tumefanya hii project alishajitoa, wakati project imeisha alisema bwana, mimi sitahusika, kwa nia njema kabisa. Unaona, tukaandaa mikataba kwa ajili ya kusaini ili kazi iendelee iwepo chini ya Temba na Juma Nature. Yeye alisema tu from nowhere, mimi sitahusika kwenye hii project, naomba nyinyi muendelee. Sasa kwa sababu tushafanya investment, ishatumika lot of money kwenye video yupo, hatuwezi kusema kwamba utamkata mtu kwenye video, sawa, inawezekana. Utamkata mtu kwenye audio, sawa, inawezekana. Zote hizo ni gharama. Kwa hiyo tumeona sisi tubaki tunamiliki hizi rights za hizi nyimbo. Yeye amesema hawezi, hataki. Basi Kumpangia mtu iko hivyo kwa nia njema tu kabisa, hamna ugomvi, tunawasiliana, tunazungumza. Kaambia basi acha sisi tuendelee. Ya yeye ameona hatuhusika kwenye hata ikitokea swala la malipo ya hizo audio na video kwenye copyright hatuhusika. Kuna baadhi ya stahiki amezichukua, tumeridhiana, sisi tumebaki tunamiliki hiyo album pamoja na video, so tunakwenda nayo hivyo hivyo, maisha yaendelee.
Wala siwezi kwenda kwa mwingine, yendo yeye, watu wanajua mimi niko na yeye, mpenda yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine, yendo yeye, watu wanajua mimi niko na yeye.
Yendo yeye. Kila yeye.
Wakati ngoma inatoka nilikuwa naangalia original comedy at that time inapigwa kupitia Tinga namba 1 kwa vijana East Africa TV.
East Africa TV.
Lazima uhakikishe kwamba unavyoangalia TV umeoga vizuri kabisa, umekula chakula unakula vizuri kabisa. Sasa kabla original comedy haijaanza pale, kuna ngoma mbili tatu zinapigwaga pale, ile mpya.
Hii pia ndio ilikuwa inalia.
Ilikuwa inatoka mpya. Bado ipo by the way.
Mpya bado ipo.
Koko ile mpya ile sasa ndio zilikuwa zinachombezwa pale, inaingia mashine hiyo. Nampenda yeye inapigwa hii, alafu inapigwa na ile ngoma ya Professor J, ambao yule bibi anaweka viatu kwenye friji.
Yendo yeye. Ah, Zali la mentali. Ah no, nikusaidieje, nikusaidieje.
Nikusaidieje hiyo? Watu wanaweka viatu kwenye friji. Utanitaka.
Yo, sema ndo hivyo mchizi aliruhusu like mimi nishachukua changu kwenye mtendea na shughuli zenu and that's why hashughuliki na hiyo, no hard feeling, ni makubaliano ambayo aliyafanya. Sema nani walishindwa kufanya makubaliano kuyafanya na Qchila kweli? Mbona naona Chege wamefanya fresh tu makubaliano ikaenda, kazi imefanyika.
Hilo nalo swali zuri, lakini nadhani kusema za ukweli kwa namna game inavyozidi kwenda, nadhani sasa hivi wasanii wengi wanatuonyesha ya kwamba muziki wetu sasa hivi hauna tena nafasi kwenye swala la makundi. Yani when it comes kwenye hizi groups za wasanii, muziki wetu sasa hivi hauna nafasi hiyo ya kusema unaweza kushainisha. Honestly speaking, with kundi zima, yani nyinyi kama nyinyi, kwa sababu siku hizi muziki umefika kwenye level ambao umekuwa na fedha nyingi sana.
Kushainisha kundi zima. Okay.
Kwa kuna muda tamaa pia zinakuwa ziko mbele. Yani imagine mkiwa kama wanne inapatikana milioni 3. Sijui unaelewa? Au mfano au tuseme imepatikana milioni 4.
Tatu wanagawanaje?
Maana yake mnagawana milioni, mnagawana milioni milioni milioni.
Milioni milioni.
Sasa akili yako ya haraka haraka itawaza, sasa tuko wanne hapo, ujue ningekuwa mwenyewe, ujue hii 4 kwa ningekunja yote mimi. Sawa, ngoja nifanye basi mwenyewe.
Alright, kwa nitakusemaje?
Hapo.
Nitakusemaje Daya?
Nitaka kusema hivi. Unajua hata mabendi nayo hivyo hivyo walianzaga hivyo hivyo, anza kujitenga tenga. Unajua zamani kwa kuna Kudo ile Christian Bella akajitenga ka solo, umeelewa vizuri.
Sure.
Sema kweli labda itakuwa ni tamaa tu, lakini tofauti na hapo kama unasainisha mkataba unaweza katulia, ila wengi nadhani mchongo wa hela ukianza kuwepo sasa ndo tatizo linaanziaga hapo.
Iko, yani mambo yanabadilika.
Yaani tatizo linaanziaga kwenye hela tu, mtu anaanza kuona hela ndogo afu mimi naimba sana inakuwaje?
Kwa mfano sisi tungefungua kundi, mimi Rich na wewe Dea, nani angetuingiza mkenge?
Afu kingine uvivu.
Nani angekuwa na tamaa nyingi?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua ukiachana na kwanza na tamaa, kitu kingine pia kinakuaga pale kwamba uvivu. Unajua kwenye kundi mkiwa watu wanne, wote mkiwa mna energy moja, it's very easy kuendelea kushine kwa pamoja, hizo fedha zikaja mkapiga kweli kweli hela nyingi.
Uvivu baina ya msanii na msanii.
Kwa sababu professional atatafuta deal, wewe utatafuta
Kweli?
Jibu ushalipata, jibu ushalipata.
deal, mimi nitatafuta deal na nani, ila kwenye kundi kukiwa kuna mtu ambaye ni kama anatagi ubavu. Wewe unaona kama huyu mwana mbona kama anapata pesa kwa nizi, yani kupitia mimi, kwani yeye ndo anapata hela?
Nishaelewa. Nishaelewa. Pambana, lakini kwa sababu yuko kwenye kundi anapata.
Mbona mimi napambana huku mwana yeye? Unajua ile kuna mwana yeye kazi yake kuingia studio tu mnavorekodi yupo.
Okay. All right.
Ikitokea mgao wa milioni naye yumo, anataka pasu pasu. Kwa hiyo unaona kama bwana yeye.
Umeona tatizo hilo?
Okay, mi basi nawapenda mabantu.
Nao ipo siku watatuambia tu, ipo siku watasema.
Kuna mvivu kati yao.
Ipo siku nao watafunguka.
Pale ukiangalia kuna mvivu kati yao.
Wewe unaonaje wale? Yaani shida ya kufanya kazi mkiwa wengi. Wote mkiwa mna
Hivi kwa nini hata wawili tatizo?
yani wote mkiwa mna energy sawa professional.
Wengi naanzia mbili au?
Kwa nini wawili inakuwa tatizo pia? Wengi hata
Hata wawili mnaweza kuwa tatizo. Shida yani pale ambapo siku zote mkishakuwa tu kuna wote mpo mna energy ya aina moja, ni rahisi sana kushine.
Zaidi ya mmoja.
Ndio maana pia hata TMK ilikuwa ina wasanii wengi sana pale, unajua. Kina Nature, kina nani. Juma Nature alivyojichimbisha ile TMK alobakia Chege na Temba ilikuwa ya moto. Unajua ile kombinenga la Chege na Temba.
Ndio.
Yaani kuna muda hadi watu wengi wanaaminiki TMK ni Chege na Temba.
Hivi ndo nataka kusema combination ilikuwa ni ya Chege na Temba tu ndio ikawa TMK ama kulikuwa kuna wengine nyumbani?
Sijui unaelewa. TMK walikuwa Shazi, kina Juma Nature, kina nani, walikuwa
Ehe. Ehe.
unajua ilikuwaje?
wengi, kina YP, kina Waidashi.
Baada ya kubaki Chege na Temba kwenye kundi lao.
Hasa walivyobakia, so walibaki na KR kina nani.
Ilibaki
Lakini angalia walianza kushine walipoanza kuachia ma project yao Chege na Temba wenyewe tu, mara mkono mmoja, mara mbandika nini gangster.
yaani sasa hapo unajua ilikuwaje hapo Msafi?
Nadhani TMK ya mwanzo Nature ndio alikuwa anapiga makorasi yote.
Si ndio?
Sasa alivyoondoka Nature, yaani alivyoondoka Nature na kikundi chake walibaki Arisi, kwa sababu kulikuwa kuna TMK wanaume, alafu akabaki Arisi ndio alikuwa kina Nature nadhani.
Alikuwa anashainisha kundi.
Si ndio?
Wanaume ndio alikuwa kina Chege, Temba na wengine.
Temba.
Ila alikushaini pia.
Si ndio?
Kwa sababu Nature kaondoka na upepo wake, makorasi yake.
Sababu Nature aliondoka na makorasi yake.
Kwa hiyo maana kundi alikuwa analishainisha Nature. Baada ya kuona kwenye hii nyingine Chege na Temba ndo wanashainisha.
Si ndio hapo? Ndio maana nilikuwa nasemaje? Yaani hata kwenye hizi makundi, hata kama mpo wawili, kama ikitokea kuna mmoja wenu anakuwa mvivu, anawaharibia. Mimi nakwambia,
Kwa nini umeweka swala la uvivu? Unajua tunatofautiana energy eh?
naweka swala la uvivu kwa sababu gani? With your due respect, sitaki kumkosea heshima mtu yoyote. Chege, Temba, Juma Nature. Kiufupi ni kwamba hawa wakitoa project ya pamoja, nguvu wanaoitegemea hapa ni nguvu ya Chege ujue.
Kwa sasa.
Sijui ndo nakwambia, yani wanategemea tu ule upepo wa Chege. Kwa sababu Chege ameshajiattach na watu sana, unajua it's very easy, yeye anatoa mangoma na kina Alikiba, sijui na Mbosso, sijui na nani. Yani yeye tayari ameshajiattach na watu na yuko karibu na watu. Asilimia nyingi hata
Unazungumzia kuna kizazi cha leo hichi, si ndio?
deals nyingi zitakuja kwa sababu kuna Chege. Sijui unanielewa. Kwa mwana ndo maana alipojitoa hivyo.
Oh.
Inawezekana labda ikaonekana, sitaki kusema kama kuna mablaza wavivu, lasha. Lasha.
Sasa si ndo tumeelewa hivyo.
Nyinyi ndo mmeelewa hivyo, lakini sivyo. Ila mimi point yangu nilikuwa nasema kwamba kwenye makundi asilimia nyingi yanakufa kwa sababu ya uvivu, na kama sio uvivu basi tamaa za fedha.
What?
Kila mtu anataka kile kinachopatikana akipate yeye. The same hata kwa wasanii ambao wanakuwa kwenye lebo.
TNC ni kwa sababu ya tamaa ya fedha ama uvivu wa wasanii ndani yake?
TNC ni kundi ambalo lilikuja kwa ajili ya fedha, sio kundi ambalo waliamua wafanye. Chege na Temba walikuwa waongei, walipatana kwa sababu ya TNC. Mkwanja ndio uliwaweka mezani wakapatana. Kwa maana yake pasipokuwa na mkwanja wale tena sio wana.
Okay.
Hela ndo ziliwakutanisha bwana, sikieni ujue Chege na Temba nyewe inabidi mkae pamoja, project hii hapa, majani yuko hapa, nani yuko hapa, fungu hili hapa, tuondoke.
Nature akaingiaje?
Nature ndo wakaletwa sasa. Sijui unanielewa?
Okay.
Ko TNC walipatana, yani Chege na Temba walipatana kwa sababu ya mkwanja.
Pesa.
Kwa siku zote kijacho kwa fedha huondoka kwa fedha.
Kinamalizwa. Okay. Sawa. Hii ndio time ya kibajaji chetu.
Sitawaambia kila kitu. Shauri zenu.
Kuna mkaka mmoja.
Sitawaambia kila kitu kwa sababu
Kijacho kwa fedha ndo nimechukua hiyo, kitaondoka kwa fedha.
kijacho kwa fedha huondoka kwa fedha.
Kinaondoka kwa fedha. Sawa.
Kibajaji hiki hapa.